Salama pendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama na funga zenu. Karibu jikoni tuandae hizi cupcakes ambazo ni tamu sana, ni rahisi kuandaa na zinapendwa na watoto hata na watu wazima. Chukua chombo chako, weka sukari kikombe kimoja na weka siagi nusu kikombe. Baada ya hapo, changanya vizuri. Unaweza ukachanganya kwa mashine au mchapo na hakikisha mchanganyiko wako umepata rangi kama hii na umelainika. Baada ya hapo utaanza kuongeza yai moja moja kwenye mashine au ukiwa unachapa yawe mayai mawili. Kisha utaongeza vanilla teaspoon 2. Baada ya hapo kuchanganya vizuri utaongeza maziwa fresh nusu kikombe pamoja na vijiko viwili tablespoon. Baada ya hapo changanya vizuri. Itakapochanganyikana vizuri utakwenda sasa kuacha mchapo au mashine, kisha utaongeza unga kikombe kimoja na robo. Utaongeza baking powder teaspoon 1 na utaongeza baking soda nusu teaspoon kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapo utachukua spatula au mwiko au chochote tu, utachanganya ule unga kama hivyo vizuri kabisa taratibu. Hakikisha umechanganyikana vizuri, umekuwa kama hivyo unavyoonekana hapo kwenye video. Baada ya hapo mimi nilikuwa nina hizi cupcake baking tray na pia nilikuwa nina hizi karatasi. Kwa hiyo utapanga tu kama kawaida kama unavyo na wewe. Baada ya hapo nilitumia scoop kuchota, ila chota na kitu chochote mchanganyiko wako. Na pia mimi nilikuwa ninaweka kidogo kidogo, kwani zilikuwa ni kwa ajili ya mtoto kwenda nazo shule kubeba. Kwa hiyo nikawa naweka kidogo kidogo ili ukimpa moja basi inakuwa anaridhika tu, sio lazima umpe mavitu mengi. Na wewe pia kama hutapenda hii recipe, ninakuhakikishia ni tamu sana na ni nzuri sana. Usiache kumwandalia mwanao. Baada ya hapo nilipiga piga kidogo, ila pia nikakumbuka nina chocolate chips kama hivyo, nazo nikaziweka, ila sio lazima kama hauna. Hizi nimeongeza tu nione kwamba hizi cupcake zangu zitakuwa ziko vipi. Na kwa mchanganyiko niliotumia na kwa kipimo nilichofanya nilipata kama 19 hivi au 20 kwa uchache. Ukikamilisha kama hivyo, hakikisha ulisha preheat oven yako. Utakwenda kuchoma kwa moto wa 180 kwa dakika 30 au 35 au hadi utakapoweka kijiti na kikatoka kisafi. Ni kitu kizuri kwa kweli na watu nina imani watazipenda hapo nyumbani kwako. Mpendwa, kama umependa hii recipe usisahau kulike, kushare pamoja na wapendao, kucomment kama una swali lolote lile, niko hapa nitakujibu. Jikoni hatukai kinyonge. Na hapo mwishoni niliamua kuifungua na kuikata ili muone mpaka ndani ilivyo. Ni laini, ni nzuri, yani haikifu mtu akiwa anakula. Kwa kweli ni kitu kizuri. Badala ya mtoto kwenda kununua cupcakes barabarani, ni vyema ukamwandalia. Na pia mpendwa, usisahau kusubscribe kwa recipe nyingi zinazokuja. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.